Majina naitwa Munga Lukindo, yani mdau wa mpira hapa Mwanza, kwamba mpira wetu unaburuzwa wa Mwanza, na anayeburuza ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, lakini pia anavunja katiba kama inavyomwelekeza. Nikianza kusema ibara ya 38 kifungu kidogo cha 3 B na C kwa mujibu wa katiba ya MZFA inasema kwamba ibara hii inaelekeza majukumu ya mwenyekiti kwa maana mapana: kuitisha mkutano mkuu na mkutano wa kamati ya utendaji, kuongoza mkutano mkuu kuongoza mkutano mkuu na mkutano wa kamati ya utendaji na mengineyo, kwa kutaja baadhi, kwa kuzingatia ibara ya 24 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 ya katiba ya MZFA kuwa mwenyekiti kwa mamlaka yake alitakiwa awe ameitisha mkutano mkuu wa mwaka 2021, 2022, 2023, 2024. Anaitisha kwa ajili ya malengo na kupitisha bajeti ya mwaka na ya miaka miwili ya shughuli na mipango ya maendeleo ya MZFA, lakini pia kuthibitisha hesabu za mwaka na miaka miwili na kuamua kuhusu mafungu ya fedha za ziada au kutoa taarifa ya kuhusu namna naksi inavyotakikana na kwa taarifa ya mapato itakavyofidiwa. Lakini mpaka hivi sasa hajafanya hivyo hiyo mikutano, na kwa mantiki hiyo hakuzingatia katiba ya MZFA. Kikao pekee cha mkutano mkuu cha mwisho kilifanyika mnamo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10 2020. Tena ulifanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hali hiyo ni wazi kuwa hadi sasa MZFA kikatiba haina mwenyekiti halali, hivyo hapaswi kuendelea na shughuli za mwenyekiti wa chama chetu cha mpira mkoa wa Mwanza, na jambo hili kikatiba na kisheria anapaswa kujiuzuru. Lakini sasa kwa vile sisi wadau hatuna nguvu ya kumtoa, hatuna nguvu ya kufanya lolote lile, basi kupitia hili niombe ile kamati ya maadili ya TFF, muombe rais wa TFF aone namna ya kulishughulikia swala hili, kwa sababu mpira wa Mwanza sasa unakosa afya. Hatuna taarifa ya mapato na matumizi, lakini hata ule mkutano mkuu wa wanachama sasa kuuzungumzia mpira kwamba kuna mapungufu yapi, tufanye nini ili tuweze kupata maendeleo ya mpira mkoa wa Mwanza, hawana nafasi hiyo. Lakini pia mwenyekiti amekuwa akitukana viongozi wa serikali, amemtukana pia hata rais wa TFF. Zipo clip na ushahidi upo. Kwa hiyo sidhani kama ni kiongozi anayefaa. Tuombe tu ile kamati ya maadili ya TFF, tumuombe rais, basi huyu anapaswa afikishe katika kamati ya maadili ili kutokana na maudhui ya barua hii hapo juu, tunapenda kuhitimisha barua hii ya wazi kwa kupeleka nakala yake kwa katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF na kumtaka au kumuomba kwa mamlaka alionayo ya kumwamuru sasa tunayemzungumzia kupisha ofisi na kupelekwa katika kamati ya maadili ya TFF kwa hatua zaidi. Pia uitishwe mkutano mkuu wa MZFA mara moja pamoja na mkutano mkuu wa uchaguzi ili katiba ya MZF iheshimiwe na ionekane imeheshimiwa ndani ya muda utakaopangwa.
Kuna masuala hayaendi sawa, tunagongana usoni kwa sababu hatumpigi mtu, lakini lengo ni kutaka kuona mpira wetu wa mguu Mwanza una matokeo chanya na una mafanikio, kwa sababu haiwezekani mkoa kama Mwanza tunakuwa na timu moja ligi kuu na yenyewe inapepesuka, tunazidiwa na wilaya moja tu labda kama Ruvu kule au Njombe huko ina timu mbili zinahangaika ligi kuu, sisi hapa tunashindwa nini? Sasa kama uongozi unalegalega, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kufanikiwa. Lakini kama hakuna mikutano, na mikutano sio tu, lakini mikutano ya kuweza kutoa Ilani au nini kinafanyika, lakini tulipata nini? Kwa sababu miaka 4 bila mkutano wowote wa kuzungumzia uliingiza nini, ukatoa nini, unadai nini, unadaiwa nini, ina maana hapo hakuna mpango wowote wa maendeleo. Sasa hii tafsirike kwamba ni kuwakumbusha viongozi ambao wako madarakani, muda upo, waitishe mikutano, watengeneze mahesabu yao, watu wasomewe kwamba chama cha mpira wa mguu Mwanza kilipokea kiasi hiki tangu mwaka fulani, mwaka 2020 mpaka sasa hivi kimepokea kiasi gani. Isitafsirike kwamba tunatafutiana ajali, tunaongea habari ya mpira wa Mwanza, kwa sababu kuna wakati tunazungumzia masuala ya msingi ya maendeleo, watu wanataka kuja kugeuza ionekane kwamba kuna mtu anashambuliwa. Akitafsiri anashambuliwa itakuwa ni mtazamo wake, lakini kama ni kiongozi anahisi kuna wajibu ameukosea sehemu, ni wakati wa kurekebisha sasa hivi.
Wana maslahi yao binafsi na uongozi wao. Sasa vitu kama hivyo sisi kama wadau tunakereka. Tungeiomba TFF imwite mwenyekiti aeleze shida ni nini, maana wadau wa Mwanza wanalalamika. Maana shida si kumtoa yeye atoke madarakani, shida ashirikishi wadau kwamba mkoa wetu wa Mwanza timu yetu inazorota kwa sababu gani, na mkoa wa Mwanza ni mkubwa na wadau wapo wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa swala hilo tumuombe tu Mheshimiwa Rais wa TFF aweze kutushughulikia.
Lakini ndugu zanguni, katiba mama inabaki pale pale. Kwa hiyo mabadiliko ya katiba haiwezi kusababisha vipengele vyote vikaondolewa, viliondolewa baadhi ya vitu. Lakini cha ajabu, katiba ile ikaanza kufanya kazi kabla hata haijapitishwa, ikiwa bado ni rasimu. Nikaamua zangu nikae kimya. Sasa hata kama leo hii ukitunga sheria haiwezi kuanza kufanya kazi nao, lakini kwa Mwanza imefanyika. Katiba imepitishwa na mkutano mkuu, lakini bado haijapitishwa na msajili, ikaanza kufanya kazi. Na katiba hiyo sidhani hata kama nyinyi waandishi wa habari mnayo, ni siri ambayo wanayo wao viongozi. Tuangalie sana kwa nini watu wanalalamika. Watu wanalalamika, ina maana ni kusiginwa kwa katiba, na katiba ndio mama. Sasa kama mtu anaongoza chama haitishi mkutano mkuu, watu wakajua mapato na matumizi, je, hicho chama ni cha mtu?